Kwa majina naitwa Steven Samson Magembe, ni Principal Insurance Officer wa Uchumi Commercial Bank. Tumekuja kushiriki kwenye mkutano wa 15 ambao umeandaliwa na MVIWAKI kwa ajili ya wakulima wote wa mkoa wa Kilimanjaro. Na kimsingi sisi kama benki pia ni wadau wakubwa katika masuala ya wakulima, ambapo tuna bidhaa mbalimbali ambazo wakulima wanaweza kunufaika. Na tofauti na bidhaa za benki kama za akaunti, bidhaa za mikopo, lakini pia tuna bidhaa za bima ambayo inaweza ikamsaidia mkulima dhidi ya majanga mbalimbali ambayo anaweza kukutana nao. Na majanga hayo ni majanga kama ya ongezeko la mvua, upungufu wa mvua, moto, ukame, lakini pia na wanyama waharibifu. Kama tulivyosikia kwenye nchi yetu sasa hivi tuna changamoto kubwa ya wakulima sehemu mbalimbali kama Tanga na maeneo mengine ambapo wamekuwa wakipata changamoto ya kutembelewa na tembo wengi. Kwa hiyo kwa wakulima wa design hiyo wangekuwa na bima kwa ajili ya kilimo, ingekuwa kwa namna moja au namna nyingine ingekuwa imewasaidia, au wangepata fedha au wangepata fidia kutoka kwenye makampuni ya bima. Kwa hivyo sisi kama Uchumi Commercial Bank tunatoa huduma hizo za bima. Kwa hivyo tumekuja katika mkutano huu kwa ajili ya kuwashirikisha wakulima kuhusiana na changamoto zipo, labda kwa sababu ya jinsi bima ilivyo ni kitu ambacho hakifahamiki kwa wananchi wengi, lakini kwa nafasi yetu sisi kama benki tunajitahidi na tunashiriki sana kwa ajili ya kuwatembelea wakulima hasa ambao wako maeneo ya vijijini kwa ajili ya kuwafikishia huduma hizi. Bima hii inaweza ikawa ni suluhisho kwa sababu endapo labda mkulima alikuwa analima mahali alafu aidha akapata changamoto ya kutembelewa labda na wanyama wakali kama tembo, anaenda kudai kwenye kampuni ya bima, na kampuni ya bima inaweza kumrejeshea gharama zake zote ambazo alizozitumia katika kilimo hicho. Vigezo ni vya kawaida tu, ni kwamba lazima mkulima athibitishe kwamba eneo alilokuwa analima ni la kwake, lakini pia na zao ambalo limeharibiwa ni zao halisi ambalo alikuwa amelikatia bima, ni vitu kama hivyo. Tumetembelea sehemu nyingi, maeneo ya Siha, maeneo ya Rombo, maeneo na maeneo mengine tofauti, maeneo ya Same, wanaweza wakafikia huko kwenye 100, 200.
Mimi naitwa Emmanuel Lema, ni daktari wa mifugo wa mkoa. Ni kweli kuna ukame ambao umetuandama kwa mfululizo wa miaka miwili, ambapo mwaka jana tulikuwa na kiangazi kikali, mwaka huu tumekuwa na kiangazi kikali. Kwa hiyo hali ya uzalishaji wa malisho ya mifugo, hali ya uzalishaji wa vyakula vya binadamu, tukimaanisha mahindi na mazao mengine, sio nzuri. Changamoto hii inapelekea, tunawashukuru kwanza hawa MVIWAKI kwa kuweza kuleta mada hii ya bima ya mazao, bima ya afya, bima ya mifugo katika warsha hii, katika workshop hii. Hii itasaidia wafugaji wetu ambao wamefika hapa pamoja na wakulima wetu kuweza kujipanga kwa ajili ya kuwa na bima ya mazao yao pamoja na bima ya mifugo yao. Hizi bima zitawasaidia endapo inapotokea majanga kama haya. Kuna majanga haya ya ukame ambayo yanasababisha vifo vya mifugo. Ikitokea mifugo yako imekufa kutokana na ukame au ugonjwa wowote ule, kama utakuwa umeikatia bima, itakuwa ni rahisi kwako kupata fidia. Lakini kabla ya kupata hiyo, kabla ya kuenda kwenye kukata bima, ni watake wafugaji wahakikishe ya kwamba mifugo yao imesajiliwa. Serikali iko katika zoezi la utambuzi wa mifugo ambalo linafanyika katika wilaya zote za mkoa wetu. Kwa wafugaji watumie fursa hii kuhakikisha mifugo yao inasajiliwa ili iweze kuingia kwenye mfumo huu wa bima ambayo ndio elimu wanaendelea kupewa hapa katika workshop hii. Lakini pia kwenye upande wa wakulima, kutokana na hali hii ambayo imetokea ya kiangazi kikali, wanashauriwa wajiunge pia na bima, lakini pia wahifadhi mazao kwa ajili ya kipindi cha mbeleni.